Okay. Idd, kwanza hongereni kwa mwendelezo ambao umekuwa nao kwenye mechi za ligi. Msimu huu mnauzungumziaje kiujumla?
Ni msimu ambao mzuri kwetu, lakini sio mzuri sana, ila ni mzuri. Ni mzuri sababu hadi ligi ikiisha ndo tutafunga hesabu kwamba ulikuwa msimu gani kwetu.
Mzunguko wa kwanza mlimaliza mkiwa nafasi ya kwanza na huu sasa ni mzunguko wa pili, bado hamjawa kwenye nafasi ya kwanza. Hesabu zipoje?
Malengo bado yako pale pale, hesabu ziko vile vile mpaka mechi ya mwisho. Kwa malengo yetu tulianza nayo katika ligi bado yapo yale yale, mechi bado zipo nyingi, kwa hesabu zitafungwa jioni tena ligi ikiisha ndo tutajua kwenye malengo yetu tumekipata nini na tumekikosa nini.
Mchezaji wa kwanza kufunga bao ndani ya kikosi cha Azam FC msimu wa 2024/25 dhidi ya KMC dakika ya 19 kwa pasi ya Faisal. Hili kwako lipoje na mnazungumza nini hasa na Faisal mwendelezo wenu wa combination hii?
Faisal tunazungumza mambo mengi katika game, mazoezini, vitu vingi tu vya kuweza kuifikisha timu yetu katika malengo. Tunazungumza vitu vingi sana, vitu vingi sana.
Miongoni mwa hivyo ni vipi ambavyo vinawapa nguvu hasa kwenye mechi ambazo mnacheza?
Tunazungumza kwamba uwezo wetu ambao tuliokuwa nao tunaweza tukaifanyia kitu timu, effort zetu ambazo tulizokuwa nazo tunaweza tukaziweka ili timu yetu ifike malengo. Vitu hivyo. Okay.
Msimu uliopita ulikuwa ni super sub kwenye baadhi ya mechi ambazo ulikuwa ukiingia unafanya vizuri. Msimu huu imekuwa tofauti kidogo. Unaweza ukawaambia mashabiki wako kuna kipi ambacho kimebadilika kwa Nado?
Kwanza au kuingia ni mwalimu, sababu hamna mtu ambaye anajipanga. Msimu ulioisha mwalimu yule aliona labda Idd ni akiwa anaingia atanipa kitu, kwa akawa ananiweka hivyo, nikiingia nampa kitu. Mwalimu huyu ameona Idd akianza anaweza akanipa kitu, kwa ndo maana naendelea kuanza. Kwa ni walimu tu machaguo yao, leo hivi kesho hivi.
Ile vita ya tatu bora ipoje msimu huu? Maanake unaona kila timu ambazo mnakutana nazo, ukianza na vinara Yanga, Simba, wote mmekuwa mkionyesha ushindani mkubwa. Vita yenu nyinyi ikoje ndani ya uwanja?
Vita ni kubwa, kila mtu anataka nafasi ya juu. Hakuna mtu ambaye kati ya hizo timu tatu hamna mtu ambaye anaitaka nafasi ya tatu. Huo ni uongo. Kila mtu anataka ubingwa, akikosa akae wa pili. Kwa hata ya sio kama nafasi ya tatu ndo tunaitaka sana. Sisi tunataka tukae juu, tunyanyue makwapa, ila Mungu ndo anapanga. Kwa mechi bado nyingi, lolote linaweza likatokea, lakini nafasi ya tatu hatuitaki. Sio kwamba nafasi yetu tunaona. Yaani sisi wenyewe tunataka nafasi hizo mbili za hapo juu. Tukikosa ya kwanza tupate ya pili.
Hapa hapa Azam Complex ambapo ipo ngome yenu, ndipo ambapo mlichukua pointi 3 mbele ya vinara Yanga. Ile scenario ilikuwaje na kipi ambacho kilitokea kwenye mchezo ule?
Mchezo ulikuwa mgumu, lakini tunaweza kumshukuru Mungu tumeweza kushinda mchezo ule. Ila mechi ilikuwa ngumu sana, lakini sijui timu kubwa zikicheza mechi inakuwa mechi ngumu sana, lakini mwalimu wetu tumeweza kumsikiliza kwamba Yanga wanacheza hivi, tucheze hivi, ndio maana tukaweza kuishinda ile game.
Kama ukiangalia format ambayo ilitumika kwenye mchezo dhidi ya Simba, yani inataka kufanana na ile ambayo ilikuwa ya mzunguko wa kwanza mlipocheza Zanzibar. Kuna kipi ambacho mwalimu aliwaambia kuhusu mechi ya Simba?
Mwalimu alituambia kwamba Simba wanashambulia wengi, wanaenda wengi, mawinga wao wanaingia ndani, kwa mafulbeki wao wote wanakuja juu hai. Kwa hiyo tunapopata mpira tuini kwenye counter, kwa sababu mafulbeki wao wameenda. Kwa mimi na Jibrili, mwalimu alikuwa anasema kwamba mpira tu, yani tukija kupata tukimbie kwenye maeneo yaliyokuwa wazi. Hata goli letu la kwanza na hisi ulikuwa ni mpango wa mwalimu.
Ili miongoni mwa nyota wachache wa Tanzania ambao naweza nikasema wana historia kipekee kwenye mpira ni wewe, mpaka hapo ulipofikia, kwa kwamba leo upo Azam. Kuna wachezaji wengi sana wanazitafuta hizi nafasi mpaka kufika huko, na wewe unakumbuka maisha yako ya mpira mpaka hapo ulipofika.
Ni ngumu kiasi gani na wewe ulifanikiwaje mpaka kufika na watu wanakuona leo ni Idd Nado na wewe unapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha timu kubwa kwanza?
Uvumilivu, nidhamu, kuwasikiliza watu wanakuambia nini na kumuomba Mungu, na mimi ndio kitu pekee hadi leo kilichonifanya mimi kwa
Yupo mtu ambaye leo kikao unakumbuka kwamba yeye ndo amefanya mimi naitwa Idd Nado?
sio yupo, wapo wengi. Nikisema yupo mmoja nitakuwa mchoyo wa fadhila. Kuna watu wengi wameweza kunifanikisha hadi mimi leo kuwepo hapa, ila wa kwanza Mwenyezi Mungu, yeye ndo aliyepanga mimi hapa, lakini kuna watu ambao walionisaidia kimawazo, kipesa, yani vitu vingi tu mpaka leo mimi kuwepo hapa.
Sahihi. Sawa.
Kwa hiyo ni sio yupo, ni wapo wengi, na pia nawashukuru, na pia kwenye dua zangu waga nawaombea sana.
Moja kati ya interview nimefanya hapa leo hapa msini, nimezungumza na Zidane ambaye inakuanzisha inspire. Tukamuuliza role model wako ambao mtu ambaye anakuinspire sana hapa Azam ni nani? Akazungumzia Idd Nado. Ni kitu gani ambacho unakijenga zaidi kwa Zidane?
Zidane ni rafiki yangu, mrangi mwenzangu, mimi na yule ni kabila moja, tumetokea mkoa mmoja. Kwa hiyo yeye kuja hapa ni mgeni na mimi ni mwenyeji hapa, muda mrefu nipo. Kwa hiyo nakuwa namwambia hapa wanaishi hivi, namwambia na kuna vitu vingine vya kwenye uwanja mimi pia nimemtangulia kucheza, sababu mimi na yule tunacheza position moja. Kwa kuna vitu vingi nimemtangulia, kwa waga na kuna vitu waga namuelekeza tufanye hivi tufanye hivi ili kuondoa wajivunie kuhusu si. Kwa ni mtu ambaye naongeaga naye tukipata muda tunapiga sana story. Ni hivyo namjenga vitu vingi na yeye alivyokuwa navyo ananijenga.
Ili ugumu wa kucheza soka la kulipwa nje ya mipaka ya Tanzania upo kwa mawakala, upo kwa wachezaji au ni management za wachezaji husika ambao wanawasimamia wachezaji?
Swala hilo mwanangu siwezi kulizungumzia kwa sababu sina experience nalo. Kwa sababu sijawahi kwenda ndo kucheza nje.
Kwa hiyo hauna ndoto za kucheza nje ya nchi?
Nazo lakini sijawahi kwenda kucheza nje. Kwa hiyo sijui yani huko ugumu unakuja kwa sababu sijawahi kufika kwenda ndo kucheza pro. Kwa hiyo hapo nikiongea ndakuwa nimeongea uongo.
Idd Nado ndio ni timu gani unaipenda muende kucheza barani Ulaya?
Ulaya mbona mbali?
Afrika.
Hapa Afrika tu ndugu yangu. Kuna timu nyingi. Kuna timu nyingi. Kuna Kaizer Chiefs.
Sawa, lakini umewahi kupokea ofa kutoka nje ya nchi?
Je, niliwahi mara kadhaa sema na kwa nilikuwa nina contract yani.
Au uliwahi kupokea ofa
Niliwahi kupokea Misri, Morocco, sema nika nina mkataba, kwa inakuwa ngumu hapa timu yenyewe yani zilikuwa sio kubwa, ni timu za madaraja yani ya ligi kuu yani, lakini sio kubwa.
ya chini?
Kwa inakuwa labda Azamu wakiwatajia kiasi hicho kwa hawezi ku afford, kwa inakuwa kwa mimi naendelea tu kubaki. Mimi natamani hata kesho.
Sawa, neno lako ni lipi sasa kwa vijana wengine, kwa sababu Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo yanachipukia sana kwenye soka na kuna wachezaji wengi wana ndoto za kuwa kama nyinyi. Una lipi sasa la kuwajenga at least wakikusikiliza wanasema nilisikia brother Nado ameongea, nikifanya hivi nikifanya hivi naweza kufikia malengo.
Mimi cha kuwajenga, kwa muombe Mungu, wafanye mazoezi, wawe na nidhamu, wasikilize vitu vizuri na watu ambavyo wanavyoambiwa, maneno ya kuwakatisha tamaa wasiyasikilize, maana hayawezi kuwajenga. Asanteni.